Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.
Twende sasa kwenye Biblia. Shika Biblia yako, kitabu chako, kalamu yako, daftari yako. Andiko letu la utangulizi leo inatoka Injili ya Yohana sura 20. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 18. Hata siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili. Yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Pigia mstari hapo, mstari wa 6. Basi akaja na Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa-zongwa mbali na mahali pake peke yake. Basi ndipo alipoingia yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuinama, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akalia hivi, hainama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipokuwa umelazwa mwili wa Yesu. Nao akamwambia, Mama, unalilia nini? Akamwambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala sijui walikomweka. Na kisha kusema hayo, akageuka nyuma akamuona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huko akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulikomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariam. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, na Mungu wangu, naye ni Mungu wenu. Maria Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari kwamba nimemuona Bwana na ya kwamba amwambia hayo. Inua mikono yako juu. Kristo uhimidiwe na utukuzwe.
Ndani ya neno hili la ufufuo, Bwana utufufue kama ulivyoahidi kutufufua. Maisha yetu yasiwe kaburini, watoto wetu wasiwe kaburini, ndoa zetu siwe kaburini, kazi zetu siwe kaburini, huduma yetu isiwe kaburini. Kila tulifanyalo Bwana liwe na nguvu ya ufufuo. Ni katika jina la Yesu watu wote tuseme amen. Makofi kwa Kristo. Katika kuongezea maandiko, tutaliangalia andiko letu tuliolisoma lile la Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14. Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Wote tuseme amina. Ndugu zangu, leo nataka nieleze habari ya kanuni sita. Kanuni sita za baraka ya Ibrahim tunazozipata kupitia ukombozi wa damu ya Yesu Kristo. Mahali hapa tuliposoma katika Yohana ni ushahidi ulio wazi kwamba Yesu alisulubiwa, akafa na kisha akafufuka. Hapa anatajwa Mariamu, Mariam Magdalena. Jina lake anaitwa Mariam. Eneo analotoka linaitwa Magdalene. Magdala, Magdala ni eneo, sio jina lile. Kwa anaitwa Mariam Magdalena kwa sababu alikuwa anatokea eneo la Magdala. Kwa kuna watu leo wanaitwa Magdalena, basi ni kwa sababu Biblia inasema Mariam Magdalena. Lakini Magdala, Magdalene ni eneo kama wanavyosema Kariakoo, Temeke, Mbagala, Mwanza, Mbeya, Shinyanga. Ndio maana ya Magdala, ni eneo. Ukienda katika nchi ya Israeli kuna eneo hili linaitwa Magdala. Ni eneo ambalo lilipigwa na volkano, ndipo alipokuwa anatokea na huyu mama anayeitwa Mariam Magdalena, ambaye Yesu alimtoa mapepo akaokoka. Ni sawasawa unavyosikia Biblia inasema Rahabu kahaba. Sasa huwezi kumuita mtoto wako kahaba, utamuita Rahabu. Lakini sifa yake inayombeba ni kahaba. Tunaelewana wapendwa? Punga mkono kama unanielewa. Yaani usiwe unaita watoto majina tu. Kwa hili eneo la Magdala, ukienda kwenye mlima wa Heri, ile Mathayo sura ya 5 na Mathayo sura ya 6, Yesu alipokaa kwenye mlima wa Heri, heri wenye upole, heri wenye nini, heri wenye nini, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Yesu alikuwa kwenye mlima wa Heri. Pale sasa ukienda leo kuna kanisa limejengwa. Limejengwa kwa udongo unaotoka eneo la Magdala, udongo mweusi wa volkano. Ndio umejengea lile kanisa kwa ajili ya kumkumbuka huyu mwanamke anayeitwa Mariam Magdalena. Biblia inasema huyu mama mwanamke akaamka asubuhi, amebeba mane mane, amebeba uvumba, anakwenda kuupaka mafuta mwili wa Yesu. Unaposema mane mane, ni mafuta ya gharama sana na ya thamani sana. Huyu mama anabeba sadaka yake kwenda kwa Bwana Yesu. Biblia inasema alipofika Mariam, yeye akakuta kaburi liko wazi.
Akaangalia, akaona ndani ya kaburi. Alipoona jiwe limeondolewa, akaenda mbio, akarudi nyumbani. Akaenda kuambia kina Simoni na Petro na Yohana kwamba kaburi li wazi, Bwana ameondolewa. Biblia inasema Simoni Petro pamoja na yule Yohana mtakatifu wakaja mbio sasa, wanakuja kaburini. Aliyefika wa kwanza alikuwa ni Yohana. Biblia inasema akachungulia. Sema kuchungulia. Sema kuchungulia. Huyu alipofika wa kwanza akachungulia. Alichokiona, aliona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia ndani ya kaburi. Anachungulia tu. Kuna watu wenye imani za kuchungulia. Anaingia kwenye ibada anachungulia. Leo kutatendeka nini? Nani kavaa nini? Nani kaimba leo? Nani na nani? Hayo ndiyo anayochungulia, anaondoka nayo. Mwambie jirani yako usiwe mchunguliaji. Mtu wa pili ni Petro. Yeye akaja mbio, huyu hakuchungulia. Yeye alipofika akainama, akaingia ndani ya kaburi. Alipoingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, maana yake sanda, na ile leso iliyokuwa kichwani pake akaona imezongwa zongwa. Basi na yule mwingine aliyekuwa amechungulia naye akaingia. Kumbe panaingilika hapa. Kwa mtumishi wa Mungu naye huyu akaingia, wote wawili wakasaidiana kuangalia. Biblia inasema walipoangalia wakaviona vile vitambaa wakaamini. Walipokwisha kuamini wakaondoka. Maana yake Petro na Yohana walichokiona ni vitambaa tu. Wakaamini vitambaa walivyovikuta, yale masanda na yale maleso, wakajua Bwana hayupo, wakaondoka. Wakaviacha hapo hapo, wakaamini. Kuna watu ambao wanaingia ndani ya ibada, ndani ya kanisa, wao kazi yao ni kuamini, lakini sio kumuona Bwana. Kila kitu ni amina. Leo nataka usiamini tu, bali nataka umuone yeye aliyefufuka kwenye maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Muone. Wale wanafunzi Petro na Yohana wakaondoka zao, lakini Mariam, haleluya, sema Mariam hakuondoka. Haleluya. Alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Mama huyu anaomboleza. Mabingwa wao walishaona vitambaa, wameshaondoka, lakini mama akabaki pale pale kwenye kaburi la Yesu analia. Kuna sababu ya kulia. Bwana anataka ayaone machozi yako mama ukilia. Wako wapi wanawake waombolezao? Yeremia 17. Wakati mama anaendelea kulia na kuomba, Zaburi 107 ule mstari wa 13, wakamlilia Bwana katika shida zao, naye akawaitikia. Wakati huyu mama analia, akachungulia tena ndani ya kaburi, akaona kuna malaika wawili. Sema malaika wawili. Petro na Yohana waliona sanda, lakini Mariam sasa anaona malaika wawili ndani ya kaburi. Unaweza ukaja kwenye ibada ukaonana na watu, lakini kuna watu watakuja kwenye ibada watawaona na malaika wa Bwana wakishuka katikati yetu kutuhudumia. Watu wengi kwa haraka haraka Watu wengi kwa kutokutulia mbele za Bwana wamepishana na Mungu. Lengo la kwenda kaburini walikwenda kumuona Yesu, wao wakaishia kuangalia sanda. Leo umekuja kwenye ibada, unataka Bwana akufanyie nini? Mariam akaona malaika, akawauliza wale malaika, mmemweka wapi Bwana wangu? Hoja anataka kumuona Bwana. Nasema hoja anataka kumuona Bwana. Na jioni ya leo naomba umuone Yesu. Nao wakamwambia Mariam, unalilia nini? Nini kinachokuliza? Zaburi 106 mstari wa 5 na wa 6, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Unalilia nini baba? Wakamwambia Mariam, unalilia nini? Mariam anataka amuone Bwana mabwana, anawaambia mmemweka wapi Bwana wangu? Ghafla Yesu akamtokea Mariam pale pale kwenye bustani, pale pale ambako anasema Yesu hayupo, kumbe Yesu yupo. Na jioni ya leo Yesu akutokee. Yesu amesulubiwa ili kutukomboa sisi na laana. Laana ya kwanza ni laana ya dhambi, laana ya pili laana ya magonjwa, laana ya tatu laana ya mauti, na laana ya nne ni laana ya umaskini. Kwenye kitabu chako nimeandika. Leo twende ukurasa wa 23 kwenye kanuni. Baada ya kukombolewa kupitia damu ya Yesu Kristo, tunapokea ahadi, ahadi ya kuinuliwa, ahadi ya kuponywa, ahadi ya kuishi. Uhai wetu umefichwa ndani ya Yesu. Wale tulioandikiwa kufa hatutakufa, bali tutaishi. Zaburi 118 mstari wa 17. Lakini hapa Biblia inasema baraka ya Ibrahimu iweze kuwafikia mataifa. Maana yake Yesu Kristo alipotununua, yeye anataka mimi na wewe tuwe watu wa baraka. Kumbukumbu la Torati 8:17, 18. Bwana atakapokwisha kukubariki, anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndiyo ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano alilowaapia baba zako kama hivi leo. Kwa Biblia inapotaja baraka ya Ibrahimu, hii ni baraka ya kiagano, baraka ya kiagano, kwamba wale watakaoamini Yesu watabarikiwa, watapokea utajiri, heshima na kuinuliwa kupitia agano la Ibrahim baba yetu wa imani. Mpe Bwana makofi. Kwa baraka za Ibrahim vinaleta utajirisho, utajirisho kama ifuatavyo. Utajirisho wa kwanza ni utajirisho wa kiroho, spiritual wealth. Andika utajirisho wa kiroho. Siongelee utajiri wa fedha, utajirisho wa kiroho, spiritual wealth. Wafilipi 4:19. Ukimpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo. Anasema na Mungu Atawajazeni. Mama, baba, ujazwe. Kila unachokihitaji ujazwe. Kila unachokiomba ujazwe kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Ndani ya Kristo Yesu. Utajirisho wa kiroho ni mahusiano ya mtu na Mungu. Mahusiano ya mtu na Mungu kiroho. Unapovua utu wa kale, unavishwa utu mpya. Ya kale yanapita, sasa yanakuwa mapya, na wewe unatajirishwa kwa mambo ya rohoni, sawasawa na Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 hadi 26. Unajazwa matunda ya Roho. Bwana anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo, wamesulubiwa mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho, tuenende kwa Roho, tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hapa Biblia inaeleza utajiri. Utajiri wa roho, utajiri wa kiroho. Ukishapokea Yesu, yeye anakujaza tunda la Roho. Huwezi ukalipata kwenye mataputapu. Maana yake ukishakubali kuwa kiumbe kipya, Roho Mtakatifu anaachiliwa ndani mwako. Vinazaliwa vitu ambavyo hapo mwanzo hukuwa navyo. Kalama, vipawa mbalimbali vinachipuka, huo nao ni utajiri. Utajiri wa pili tunaotajirishwa ni utajiri wa akili, intellectual wealth. Bwana anakupa akili mpya. Kitabu cha Danieli sura ya 1 mstari wa 4. Nasema vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia wafundishe elimu ya Wakaldayo. Bwana asifiwe. Tunasoma habari za vijana hawa wanne: Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria, ambao waligeuzwa wakaitwa Belteshaza, wakaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Lakini hawa majina yao ni Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria. Kwa ukizaa mtoto huna sababu ya kumuita Shadraka wala Meshaka wala Abednego. Hayo ni majina ya miungu wa Babeli. Majina ya Biblia ni Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria. Azaria maana yake Mungu anasaidia. Mpe Bwana makofi. Kwa wapendwa, tusiwe na haraka pia ya kuwapa watoto majina bila kuuliza watumishi. Nebukadneza yeye alijua Shadraka, Meshaki na Abednego, lakini watu hawa majina yao ni Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Hawana majina. Walipoenda Babeli wakapewa majina ya miungu ili wafanane kibabeli Babeli. Kwa yako majina hata tuliyopewa kwenye koo zetu, mengine yana muunganiko wa kimizimu mizimu. Na uwezo ukapewa jina kwa sababu wewe ni mtu fulani kwenye ukoo.
Na hawa walipewa majina, wakaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego na Belteshazzar. Lakini hawa vijana wanne Bwana alikuwa amewapa utajiri wa akili. Mfalme Nebukadneza hakuhitaji fedha, alihitaji watu wenye akili, intellectual wealth. Mfalme Nebukadneza hakutaka watu wenye mabilioni benki, yeye alikuwa nazo, lakini alitaka vijana wenye akili. Na ndani ya kanisa tunahitaji watu wa Mungu, mpewe utajiri wa akili. Sulemani alipozaliwa, Mungu akamwambia, mwanangu omba. Hakuomba fedha, hakuomba dhahabu, aliomba akili. Lakini wewe na mimi tukipata nafasi ya kuomba hapa, tutakuwa tunaomba fedha hizi, hela hizi. Leo lazima ubadilishe maombi yako. Umwambie Bwana, nipe roho ya akili nijue kuingia na kutoka mbele zako. Kuna watu waliomba pesa, pesa ikawazoa. Kuna watu waliomba mali, mali zikawaozoa. Kasome habari za mwana mpotevu, alikuwa hana akili. Yeye akaenda kwa baba yake akamwambia, baba nipe mali. Baba akampa, akawa msela baada ya kuwa mtoto. Akaenda kwenye vijiwe, akaenda kwenye madisko, akaenda kwenye matarabu, kwa sababu ana hela, hana akili. Fedha sio akili, bali mwenye akili anaweza akatumia fedha kufanya mambo mazuri. Ndani ya kanisa, ndani ya huduma yetu, ndani ya taifa letu, tunahitaji watu ambao ni intellectual wealth, watu wenye akili, utajiri wa akili, intellectual. Na uwezo ukawa ni mzazi una akili, ukafa ukaacha mali, ukawaachia watoto ambao hawana akili, hiyo mali ikawazoa, wakawa buyaunga. Biblia inasema walipoangalia Petro na Yohana wakaona sio watu wenye elimu, hawajawahi kuingia darasani, lakini kwa habari ya akili za rohoni walikuwa nazo. Viwete wakatembea, wagonjwa wakapona, kwa sababu Mungu aliwapa akili. Wale ambao walionekana hawana akili za darasani, lakini wakawa na akili za rohoni. Pokea akili za rohoni. Mimi hapa sihitaji biology ili kuombea mgonjwa akapona, nahitaji akili za rohoni kumwombea aliyefungwa apate kufunguliwa. Mahali ambapo akili ya mwanadamu inashindwa, wakati ambapo akili ya mwanadamu haiwezi, akili ya Mungu inahitajika. Pokea hiyo akili. Utajiri wa tatu wa Ibrahim, huo ni utajiri wa kimwili, physical wealth. Mithali 13:22 anasema mtu mwema huachia watoto wake urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa wenye haki. Nimeandika ukurasa wa 26 kwenye kitabu. Hapa watu wengi ndipo tunapopataka kwenye mali physical, mahela. Na Bwana amesema ukiwa na akili za rohoni, ukiwa na utajiri ambao ni wa kiroho, ukawa na akili za rohoni, mali atakupa. Sulemani aliambiwa na Mungu, kwa sababu umeomba utajiri wa kiroho, akili za kiroho na mali nitakupa. Mali ilipokuja kwa Sulemani ikawa kikwazo. Sulemani akaoa wanawake mabinti wa kifalme 700.
Akawa na nyumba ndogo 300 jumla buku. Sulemani akala starehe starehe kamla Sulemani. Akawa anatoka Israeli anakuja mpaka kwenye mpaka wa Misri. Kuna mji mmoja unaitwa Elati, kula starehe. Akaja Elati akala starehe, na mpaka leo ukitoka Misri ukishavuka mpaka ule wa Taba unaingia Elati. Mpaka leo ni mji wa starehe, unaunganisha nchi nne, unaunganisha Israeli, unaunganisha Misri, unaunganisha Saudi Arabia, unaunganisha na Syria, wote wanashuka pale kwenda Elati kula raha. Ndio mji ambao Sulemani alitunga kitabu cha wimbo ulio bora. Alikuwa anakula raha, anamsifia mwanamke. Soma kitabu cha wimbo ulio bora utaelewa. Kiliandikiwa katika mji wa Elati ulioko mpakani mwa Israeli na Misri. Lakini mwisho Sulemani akaandika mambo yote ni ubatili mtupu na kujirisha upepo. Ukiwa na fedha ukakosa akili za rohoni wafa. Lakini leo tunapoomba ni lazima tuombe tumiliki mali. Kuwa na mali sio dhambi. Nasema kuwa na mali sio dhambi, kwa kuwa baraka ya Bwana inatajirisha. Mithali 8:17-21 anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa ni lazima tuwe na bidii kumtafuta Mungu, tuwe na bidii kutafuta mali pia. Usije ukasema nina akili za rohoni tu, huku unakula vumbi. Bwana anasema utajiri hudumua unatoka kwake. Yeye anatembea katika njia ya haki kwake ili awalishe mali wale wampendao. Mtumishi wa Mungu Ayubu, yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amebarikiwa kwa mali physical, ana mali. Kisoma Ayubu sura ya kwanza utaona ng'ombe wake wanahesabika, punda wake wanahesabika, ngamia wake wanahesabika, dhahabu yake inahesabika, fedha yake inahesabika. Alikuwa na mali nyingi, Mungu alimbariki. Lakini tunaona mwisho wa yote, mwisho wa Ayubu ulikuwa ni mwema, ingawa alipitia majaribu, lakini mwisho wa yote mali haikuwa Mungu kwa Ayubu, kwa sababu alikuwa na akili za rohoni. Mali ilipoondoka, kila kitu kilipoondoka, alisema Bwana ulitoa na Bwana umetoa, jina lako libarikiwe. Wakati rafiki zake wanamsakama, wanamwambia we Mungu amekupiga, ndio maana umepitia nayo. Akawaambia najua neno moja tu, mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama. Baada ya mali kuisha kufilisika, nitarejeshiwa mali. Makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa tunaposema tumefufuka, lazima na mali miradi yetu ifufuke. Mithali 10:22 anasema baraka ya Bwana utajirisha, wala haichanganywi na huzuni. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati ili baraka ya kiroho, baraka ya Ibrahimu itufikie sisi. Utajiri wa nne ni utajiri wa marafiki, yani wa mahusiano, relationship. Utajiri huu utausoma kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa kwanza hadi wa 23. Mahali hapo utamuona mtu mmoja anaitwa Yusufu. Sema Yusufu. Biblia inasema Yusufu akawa ndani ya gereza. Yusufu sasa ni mfungwa. Yusufu alihitaji mtu rafiki.
Ndani ya gereza, ili mtu huyo afanyike daraja la kumtoa Yusufu ndani ya gereza. Mama, baba, unahitaji mtu rafiki. Kuna wakati unaweza ukawa na fedha isikusaidie. Pale kijijini kwetu kuna mzee mmoja, yeye alikuwa akienda kwenye misiba anakaa pembeni anapiga soga. Watu wanachimba kaburi, yeye anaangalia. Siku moja alipofiwa yeye, wachimba kaburi na wenyewe wakaja wakapiga soga kama alivyokuwa anapiga soga. Saa ya kuzika inakaribia, kaburi hamna, tayari maiti iko ndani. Watu wanamwambia mzee, wewe ukija kwenye msiba huwa wewe unapiga soga tu, unatoa hii unaongeza hii, unaongea unasheneza. Wakampa mzee jembe, kafiwa na mwanae. Wakampa yule mzee suruhu, kafiwa na mwanae, aanze kuchimba kaburi mwenyewe. Shughuli. Hera nazo wananzenga wana habari kwamba kwa sababu uchimbaji kaburi hatuchimbi. Na vijijini huwezi ukakodi mtu akuchimbia kaburi, wanachimba wana jamii. Mwisho wake akamwomba mzee mmoja mwenye busara, mzee, naomba unisaidie ongee na watu hao. Wakamwambia, bwana, kwa heshima ya mzee huyu tutachimba, lakini dume la ng'ombe lile hapa. Faini akapigwa faini dume la ng'ombe. Tukianza kuchimba linaanza kuchinjwa. Tukimaliza kuchimba tunakula nyama kukomoa. Mahusiano ni ya muhimu. Punga mkono. Kuna watu ni wataalamu, wakienda kwenye misiba wao ni maneno tu. Umeenda kwenye msiba kutoa faraja, sio kwenda kuchungulia wanaolia wanaliaje. Yusufu alihitaji mtu, hakuhitaji fedha. Kuna kipindi baba, mama, utahitaji watu, sio hela. Hela unazo, utahitaji watu. Nyumba yake inawaka moto, unahitaji majirani, sio mchungaji Katunzi. Yule jirani wa kushoto, yule jirani wa kulia ndio wa kwanza kuja kuzima moto. Maombi ya mchungaji hayazimi moto. Yesu amefufuka, tengeneza mahusiano. Kuna watu mkiokoka mnadharau watu ambao hawajaokoka, mnaona nyanya mbovu. Kuna siku utakuwa Masaro wewe. Ukimkataa jirani yako umekataa utajiri. Utampendaje aliye mbali kama unamchukia jirani yako? Tulishawahi kwenda kwenye msiba, dada mmoja hapa alifiwa na mume wake. Kweli wananchi walihudhuria, majirani, lakini kila mtu alikaa pembeni. Tunawauliza bomba la maji, sufuria, kama mabubu. Nikawafuata nikamwambia, vipi ndugu zangu? Nikamwambia, huyu na marehemu mume wake. Kawaida yao wakitoka kazi kanisani ni kufungulia pambio na kulala tu. Hawasalimii jirani wa kushoto wala wa kulia. Utafikiri wachungaji. Afadhali hata mimi nikifa mtakuja nyinyi. Utajiri wa watu ni wa muhimu. Kwa ikabidi sasa sisi tuliotoka mbali tuchote maji, tusugue sufuria, wala hatujui hata duka liko wapi la kununua mchele. Shughuli. Mama uliyeokoka, Mkristo mpendwa, ishi na watu, ni injili tosha. Wao wanakunywa pombe, pombe ni zao. Wao si wanasali kushoto, sala ni za kwao, lakini kwa habari ya mahusiano ya kawaida hayaingiliani na imani.
Lakini ukijifanya we ni ndege wa angani, utakuwa ndege kweli kweli. Mahusiano. Nasema mahusiano. Yusufu alihitaji mtu. Nani atakayemtoa kwenye gereza? Ni wafungwa wenzake. Kama angewadharau wale wafungwa, asingetoka mpaka leo. Wewe ni mwanafunzi, wanafunzi wenzako. Wewe ni mfanyakazi, wafanyakazi wenzako. Wewe ni muumini, waumini wenzako. Wewe ni mtumishi kama mimi, watumishi wenzako ni wa muhimu. Usiwe bedui. Utajiri huu ni wa muhimu. Mfanya biashara, unahitaji watu ili kutimiza malengo yako. Utafanya biashara peke yako. Yusuf akakaa na wafungwa gerezani, akawaambia, ndugu zangu, mimi na karama. Ukiota chochote niambie, nitakutafsiria. Una karama eh? Wakati wafungwa wengine wanalala, wanamuona Yusuf anaomba kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la nani, anaomba. Kaja huyu jamaa ameokoka huyu. Mimi hapa nimeokoka kwa sababu mrokole mmoja anaitwa Mgisa Mtebe alikuwa rafiki yangu, mimi sijaokoka. Kama angenikataa nisingeokoka labda. Lakini yule bwana tunasoma naye, yeye ameokoka, tunamuita mchungaji. Sisi na maisha yetu ndani ya bweni, tunaiba mahindi ya shule, tunapika tunakula, yeye hali na anaona tunaiba, anatupotezea. Lakini siku moja tukaangalia huyu kinachomfanya asiwe kichaa kama sisi, tunaiba mahindi hali ana kitu cha ziada. Ndugu yangu, wewe una shida gani? Nimeokoka. Kuokoka ndio nini sasa? Kwa kuanzia hapo akanishuhudia, na kwa matendo yake mema aliyokuwa anayatenda katikati yetu yalituvuta wengine. Leo tumeokoka, tunahubiri Injili. Punga mkono mahusiano. Kwa ninafundisha habari ya utajiri wa mahusiano, relationship wealth. Kuna wengi mmekwama katika biashara, unajibu watu utumbo tu. Watu wanakuja kanisani unawajibu utumbo tu. Watu hawa sio wajinga, hawa wote wana akili zao. Unapoona mtu analipa nauli, anakuja kanisani, anataka akutane na customer care. Mahusiano yako na familia, baba na mama mnaishije? Baba na watoto mnaishije? Watoto na baba mnaishije? Mahusiano. Kwa kuna wakati lazima muwe na vikao ndani ya familia. Zamani tuliozaliwa zamani sisi kidogo tulikuwa na vitu vinaitwa shikome, echikome, shikome kwa Wasukuma. Si sawa sawa eh? Kwetu sasa nini sijui nisemeje. Lakini tunaongelea ule moto. Wasukuma ndio wana moto unawashwa ule. Echikome. Lakini kwa Wahaya hatuna sana. Shikome inakuwa kwenye misiba. Bwana asifiwe. Lakini nafikiri makabila mengi mnaujua ule moto wa wazee ule. Wangapi wanajua? Kwa upale tulipokuwa tunakaa tulikuwa tunafundishwa na hadithi, ebigano. Unakaa na wazee pale kwenye shikome, kuna maneno mnaongea yanakupa akili. Mnaweza mkawa mnachoma mahindi au mnachoma viazi hapo hapo kwenye muyanga, mavi ya ng'ombe yale. Bwana sifiwe. Ndokuni muyanga. Wasukuma wanajua hiyo. Haleluya. Mnakaa hapo. Yale yanatengeneza mahusiano, kukuza akili za vijana watakapooa, watakaje na wake zao. Ndiyo mafellowship yale. Kwa leo kikaa kijana ndani ya kanisa, huna fellowship, ukae kwenye shikome, umeumia. Lakini ukifundishwa njia hii ya kifamilia, Kukaa pamoja, kutiana akili, mme na mke, watoto na baba yao na babu zao, mnapata akili. Wazee wetu walikuwa wanasimulia hadithi za zamani, zina maana. Na hapa tunasoma Biblia ni hadithi za zamani pia za Yusufu. Kilichomtoa gerezani ni shikome. Alikaa na watu waliofungwa, yeye akasimamia karama yake, wao wakasimama na waliokuwa nayo. Mwisho wa yote, mahusiano yale yakamfanya Yusufu akaja kufika kwa Farao. Yusufu akutanguliza CV. Yale mahusiano, yule mtu anasema, mfalme nisamee, nimekumbuka kuna Mwebrania mmoja yuko gerezani kule. Mahusiano. Wako watu walitutendea mema sisi. Wako watu wamekutendea mema wewe. Wako watu walikushika mkono wakati una mkono. Kuna watu walifanyika mguu wakati una mguu. Kuna watu walifanyika chakula wakati una chakula. Kuna watu walifanyika nauli wakati una nauli. Kuna watu walifanyika kiatu wakati una viatu. Kuna watu walifanyika gauni wakati una gauni. Kuna watu walifanyika wimbo wakati wa maombolezo yako. Hao watu usiwatupe. Nilikwenda kwa baba yangu mmoja, nikamkuta na yeye hali yake ni mbaya mbaya hivi, miaka 90 hivi. Akaniambia, mwanangu, hapa shughuli ipo, huu ni mji, kuna kiporo hiki cha maharage tunachemsha kidogo. Hana friji, lakini maharage yanakaa kwenye sufuria wiki nzima, na tunachemsha wiki nzima, tunamega tunakula, yanalala. Kesho tunamega tunakula, yanalala, kwa sababu hakuna njia ya kupata maharage mapya. Lakini mtu kama yule, ingawa maharage yake yalikuwa ndo hivyo, lakini yaliziba njaa wakati wa nini? Yaliziba njaa wakati wa nini? Yaliziba njaa wakati wa nini? Huyo mtu huwezi kumsahau. Leo kiniambia mtu huyu hafai, na kuambia ufai wewe. Yeye aliyekufunga jela usimsahau. Wapendwa wengi hatuna shukrani. Tumetendewa mema tukarudisha mabaya. Yesu amefufuka, fufuka na mahusiano. Wengi wetu hapa tumepita kwenye mikono ya watu. Mikono ya watu. Maria Magdalena anakwenda kaburini kwa sababu Yesu alimtoa mapepo. Hakumlaani Yesu. Anamlilia, anasema wamemweka wapi Bwana wangu aliyenitoa mapepo? Mimi nilikuwa kichaa. Anakwenda kaburini kulia. Wengine wako nyumbani misele. Mama, baba, kumbuka Mungu alipokutoa. Wengi mkisha inuka mnatukimbia. Wengi mkisha funguliwa mnatudharau. Nataka usiwe wewe. Nasema usiwe wewe. Maria Magdalena mpaka kwenye msalaba alisimama. Biblia inasema kwenye msalaba wa Yesu alikuwepo Mariam mama yake na yule Mariam wa pili, maana yake Mariam Magdalena. Wanagonga vifua hivi. Yesu anageuka anamuona Mariam mama yake. Mama, mtazame mwanao. Na mwana mtazame mama. Mariam mama yake alikwenda. Mariam Magdalena kwenye msalaba alikwenda. Wale mabingwa Petro na Yohana, wazee wa karama na vipawa, kila mtu alikimbia. Tena mmoja wapo alikimbia uchi, alitupa na nguo zikawa nzito. Kasoma Biblia, Marko, mwandishi wa Injili ya Marko huyu alikimbia uchi.
Kanzu refu, akaona hii watanikamata nalo, tupilia mbali kanzu, akaenda game wazi. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Lakini mama huyu aliyezaa hakuondoka. Mariamu aliyetolewa mapepo hakuondoka, alibaki pale pale mpaka na kaburini alienda. Kazi Yesu aliyoifanya msalabani imetuunganisha. Wewe ni wa muhimu, mimi ni wa muhimu. Wewe ni wa muhimu, mimi ni wa muhimu. Tutengeneze solidarity, tutengeneze umoja, tukae pamoja kwa umoja, tuvumiliane, tuchukuliane, mbinguni tunaenda. Mariamu wako namfahamu, Yesu wako namfahamu, uhitaji kusimuliwa. Nilikuwa na njaa ukanipa chakula. Kijana mmoja akasoma Shomile sekondari tu, anarudi kijijini, anamkuta mama yake, anamwambia mama, bwana mama na wewe ni mchafu sana. Kwa anakuta mazingira nyumbani pale alivyoyaacha, sufuria zile zile, mainzi yale yale. Anaanza kumzodoa mama. Mama akamwambia, hawa wainzi hawa ndio waliofanya ukawa na akili ukaenda sekondari. Haleluya. Kama hutaki inzi, badilisha mazingira nyumbani kwenu. Sijenga nyumba nzuri. Lakini wengine hamuendi nyumbani kwa sababu hamjatengeneza mahusiano na watu wa nyumbani kwenu pale. Kijumba kile kile ulikozaliwa, mbavu za mbwa mpaka leo hujakibadilisha. Unasema mimi nikifa nazikwa Dar es Salaam, tunakupeleka kwenu. Wengine tukifika kwenu tutainama. Tukifika kwenu tutainama. Ulivyokuwa ukitamba hapa da, mtu wa viwango, mtu wa katarogi, tuonyeshe katarogi mpaka kijijini. Yesu amefufuka na akili yake ifufuke. Asiyependa kwao mtumwa. Humpeni baba yako, humpeni mama yako aliyekuzaa, unampenda Katunzi. We msanii. Mheshimu baba yako na mama yako upate kuwa na heri na miaka mingi duniani. Fufuka leo. Inua mikono yako juu. Bwana tembea katikati yetu. Ukimwamini utamwona, ukimkimbilia utaonekana kwake. Kwenda kuomba kwa ajili yako ukiwa umeinua mikono. Inua mikono, tulia. Kuna watu watano waliandikiwa kufa, na mmoja ulikamatwa ulipoenda kuzika, ulipokula chakula cha msiba, ikawa ni zamu yako sasa ya kufa. Na napoongea hapa, liko jini maiti limo ndani mwako. Wewe jini makata, we makata, piga kelele. We jini maiti, piga kelele Sharifu. Ninakamata nguvu inayokunywa damu ndani ya huyu dada na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto. Inua mikono na kuapisha kwa moto. Bado wanne. Inakuita ulipo. Uko mwingine umejibanza. Walitoa sadaka kubwa, mnalipa kisasi. Ninawaona mnataka kulipa kisasi mauti. Uliwekewa joka kwenye kizazi, joka mauti, kifo na kaburi. We mkuu wa bahari, ulitumwa kwa huyu mama, Inua mkono. Kuna mama umebeba mtoto, wanataka wale mtoto wako, walitoa kafara mashangazi zako, wanataka kula maisha yako. Watu wanafikiria mauti hakuna, ipo. Wako watu wameshachorwa kwenye ramani. Inua mikono. Kuna mguu wako walikupiga chale, ulikanyaga kitu njia panda, walikutegeshea tego, nami naliondoa tego lao. Uliwekewa tego kwenye mlango, kuna miguu miwili. Na kuita pale Kalenga, na kuita pale Kalenga, na kuita toka kifo ondoka, toka mauti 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 ondoka.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.